Lakini mimi kuna neno moja nataka niongeze, kocha. Nimeona hapa katika jana, nimejifunza, nimegundua si Simba, si Yanga, si Mtibwa, si nani. Nimegundua ikitokea matukio kama haya, furaha katika vitu vinne wanaonufaika ni vitu vitatu vinanufaika. Vitu hivi sasa, anapokuja mwekezaji tajiri, anapokuja wanakuwa hawafanyi uwekezaji, wanafanya msaada, na msaada huo wananufaika watu hawa watatu katika vitu hivyo vinne.
Unakuwa na manufaa katika pande tatu.
Mfano mmoja, ananufaika mwekezaji, atanufaika mshabiki, atanufaika na mchezaji.
Yes.
Sio, umeelewa vizuri kocha? Lakini taasisi mara nyingi huwaga hainufaiki. Utanielewa vizuri kocha hapo. Mfano kama leo hii Simba, Yanga ndio taasisi hizo. Alafu kuna Mo, kuna GSM. Hao ni matajiri. Alafu kuna wachezaji, alafu kuna nani mwingine, mashabiki. Ukiangalia leo hii mashabiki wa Yanga wana furaha kubwa sana kwa alichokifanya GSM. Na GSM jina lake linakuwa kubwa sana kwa alichokifanya kwa wachezaji. Na wachezaji mpaka leo hii wananufaika sana kwa kile ambacho tunachopata kutoka kwa mdhamini. Lakini tuwatoe hawa wadhamini. Taasisi ina uwezo wa kumlipa mshahara mtu kama Aucho au Bangala au Chama. Sio vizuri eh? Kwa hiyo wawekezaji wetu wanakuja kweli, wanasaidia. Hiyo sasa tuache kusaidia, tufanye uwekezaji. Hizi furaha kama hizi zisiwe tu za mpaka awepo tajiri. Hata kama tajiri hayupo, hizi furaha na mambo yaendelee kuwepo kwa manufaa ya taasisi. Unafahamu vizuri eh? Ifike pindi kama Shwaboy akijenga nyumba 4, sijui nani GSM akinufaika, basi pia na taasisi nayo ipate manufaa. Mfano, itakiwa shabiki kafurahi, GSM yeye kaimbwa, basi lile linabaki kwenye taasisi. Hata kama akiondoka GSM, lile basi inakuwa ni mali ya taasisi. Hata nikija mimi Ricardo Teardo Dimomo, basi lile ilipo.
Sports Arena.